Miaka 3 ya vita ya UKRAINI na URUSI. Ndani ya Baraza la Umoja wa Mataifa, UN General Assembly, Marekani anapiga kura kumtetea URUSI, yeye na Korea Kaskazini. Inakupa picha gani? Yaani Marekani yuko upande wa URUSI kumtetea kwa alichokifanya ndani ya UKRAINI. Alafu at the same time, muda huo huo, ndani ya UKRAINI viongozi wa Ulaya wako kwenye kikao cha maadhimisho ya kutimiza miaka 3 ya vita ya UKRAINI na URUSI. Kama kumfariji Zelensky, bado Zelensky analia, anaomba American guarantee, American security guarantee, anaomba kuhakikishiwa usalama na Marekani. Sijui unanielewa nachokiongea? Ndani ya Baraza la Usalama Marekani anapiga kura kwa upande wa URUSI, yani anamtetea URUSI. Alafu Kiev, Zelensky bado anaota kwamba Marekani isaidie katika swala la usalama, wakati huyo unayemuomba akusaidie usalama anapiga story na adui yako. Sijui unanielewa jamani? Unajua kama Zelensky, wachambuzi wengi wa magharibi wanamchukuliaga Zelensky kama ni mvuta unga, kama huyu ni mfuatiliaji sana, he smoke crack, wanapenda kumjoke hivyo. Sitaki kwenda huko, lakini nahisi huwa bado hichi kibwagizo watakuwa wanakitumia kwamba it's like they smoke a lot of crack, because kwa sababu adui yako anaongea na wewe muomba msamaha, manake ni kama vile huyo unayemuomba msaada kama anaongea na adui yako, wanaweza wakaelewana namna ya kukumaliza wewe. Na kwa kuthibitishia hilo, katika kilele cha siku ya maadhimisho ya siku ya kumbukizi ya rasmi URUSI kuivamia UKRAINI, URUSI amerusha drone 267 ndani ya UKRAINI, yani ameishambulia UKRAINI na drone 267. Watu watajiuliza, je, mbona URUSI anaendelea na vita wakati mazungumzo yameanza? Mazungumzo sio maridhiano yameshasainiwa, kwa hiyo lazima uwe operation iendelee. Ndio maana Lavrov amesema tutasaini maridhiano yale yaliyo tunavyotaka sisi, sio wanavyotaka UKRAINI au sio wanavyotaka watu wa Ulaya. Vile tunavyotaka sisi, wakikubaliana na sisi, tutaacha kuiharibu UKRAINI. Naomba msikilize hapo Lavrov alichokiongea.
We are ready to negotiate with both Ukraine and Europe, with any representatives who in a spirit of goodwill would like to help achieve peace.
С любыми представителями, которые в духе доброй воли хотели бы помогать достичь мира, но боевые действия мы прекратим только когда эти переговоры дадут твердый, устойчивый.
But we will stop military operations only when these negotiations produce a firm, sustainable result that will be acceptable to the Russian Federation.
Umemsikia? Kwa hiyo lazima waendelee kuiharibu UKRAINI kwa sababu bado hawajasainiana maridhiano ambayo Warusi wanayataka. Unajua kinachochelewesha maridhiano ni nini? Marekani anataka dili la madini lisainiwe na UKRAINI. Marekani hataki hasara. Msikilize Trump anachokisema hapo.
We're telling Ukraine they have very valuable rare earth. We want what we put up to go in terms of a guarantee. We want a guarantee. We're handing them money hand over fist. We're giving them equipment. European is not keeping up with us. They should equalize. And look, we have an ocean in between. They don't. It's more important for them than it is for us. But they're way below us in terms of money. And they should be paying at least equal. They should really be paying much more than us. But let's say equal to us. And they're billions and billions of dollars below. So we're looking to do a deal with Ukraine where they're going to secure what we're giving them with their rare earth and other things.
Trump anataka nusu hasara. Vita wameshashindwa, ameshakubali na no reversing gear. Sasa anaondokaje bila kupata hata nusu hasara alichokiwekeza? Kuna baadhi ya wachambuzi wa magharibi wanasema sasa hivi ni kama ile UKRAINI nzima Putin anatembea anapopataka. Kwa nini wanasema hivyo? Baada ya kurushiana maneno na Trump na Zelensky, ile reconnaissance team ambayo kihali halisi ni ya NATO, yani ya Marekani, imeanza kuondolewa ndani ya UKRAINI. Nikisema reconnaissance team, unajua vita vya sasa hivi watu wanaonana live live, tofauti na vita vya zamani, kwa kutumia hizi drones, satellites. Kwa hiyo yani watu huwa wanaonana live, adui yuko pale, adui ana vifaru kadhaa, adui ana nini, yani mnaonana wazi kwa kutumia hizi reconnaissance. Sasa kwa upande wa UKRAINI alikuwa anatumia timu ya Wamarekani. Kwa hiyo tangia Trump aingie madarakani na kuanza kuwa chawa wa Putin official, reconnaissance ya Marekani imeanza kuondolewa UKRAINI. Kwa hiyo UKRAINI ni kama defenseless.
Ndio maana Urusi anaishambulia katika level ambayo hamjui, na magharibi sasa hivi haitoi mrejesho kama ilivyokuwa zamani. Kwa nini? Unajua vita ni uwanjani na kwenye vyombo vya habari. Tangia Trump aingie madarakani, hata zile stories za how Russia is destroying Ukraine hatupati inavyotakiwa. Imagine kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ambayo Warusi walivamia Ukraine, bado Putin kaipiga vilivyo Ukraine, na vyombo vingi vya magharibi havijasema. Kwa nini? Eti leo hii Korea Kaskazini na Marekani wako upande mmoja kumsupport Putin. Kweli dunia inaelekea wapi ndugu zangu? Kwenye hichi kilele cha maadhimisho ya siku ya kumbukizi ya Urusi kuivamia Ukraine, baadhi ya viongozi wa Ulaya walikuwa Kiev. Cha kushangaza, mwaka huu Marekani hakuwepo kabisa. Wameenda vichawa vidogo vidogo Canada, sijui hivi wapi wapi. Macron kaitwa na Trump Marekani. Macron yuko Marekani. Kwa hiyo waliokutana hawana kauli yoyote. Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, kabaki nyumbani, kaongea kwa kupitia script aliyoandikiwa na Wamarekani. Maanake hii vita imeisha baada ya Marekani kujichomoa. Hakuna vita tena. Hii ilikuwa vita ya Urusi na Marekani. Marekani ameshindwa, imebidi amfanye Putin rafiki yake, kwa sababu wa Marekani wao wanajali deals, pesa, maslahi. Vita imewaendea vibaya, wameshindwa vita wazi kabisa. Ukifuatilia kuna deals ya aluminium ya Marekani na Urusi. Unajua Mrusi ni mzalishaji mkubwa wa aluminium, na walivyoingia kwenye hii vita, katika moja ya vikwazo walivyowekewa ni pamoja na aluminium. Na wafanyabiashara wa Marekani walikuwa wanapiga kelele kwa Biden, aluminium usiguse, ukigusa aluminium utampa Mchina nguvu. Sasa hivi ndo Trump anaifufua hiyo deal. Unamkataje Mrusi? When it comes to diplomacy, Warusi wana power kubwa, ni nchi kubwa, ina rasilimali nyingi, wameshindwa kuigawa. Unajua ndugu zanguni, msichokijua, kama Afrika tungeungana tukawa nchi kubwa kama Urusi, Ulaya isingeweza kutuvamia, kwa sababu Urusi imevamiwa mara kibao na hizi nchi za Ulaya, kama Trump alivyosema wazi, Hitler, Napoleon, lengo ilikuwa ni kuigawagawa wagawani kama walivyogawana Afrika. Light European superpower angefanikiwa kuivamia Urusi tangia zama hizo, ungekuta pale Urusi kuna vinchi wenyewe wanadai kama kuna vinchi karibia 50 60 plus kwenda mbele huko, kwa mahesabu yao kuvikatakata. Kumbuka hapo Ulaya kuna vinchi vingine vina watu milioni 5, milioni 4, milioni 3, vinchi vidogo vidogo tu, lakini vinchi vyote vilikatwa katwa ili vitawalike. Je, kwenye miaka 3 ya vita ya Urusi na Ukraini, Urusi amefanikiwa? Urusi amefanikiwa zaidi ya 100%. Kwanza, malengo ya Putin kuchukua bajeti ya Urusi na kuingia Ukraini, kuiharibu Ukraini, ilikuwa ni malengo matatu: kudemilitarize Ukraine, kuiua Ukraine kijeshi, kudenazify. Ndani ya Ukraine kulikuwa na vitendo vya kupromote masuala ya unazi ambayo hata Waisraeli walikuwa wanakemea hivyo vitendo, maana hata wenyewe vinawagusa, na kuifanya Ukraine iwe neutral, yani isiende upande wa NATO. Yote hayo Putin amefanikiwa. Number one, Ukraine ni taifa maskini sana sasa hivi, halina kitu, limeharibiwa lote. Manake unavyokuwa maskini huwezi kuwa na jeshi tena. Kwa hiyo militarily Ukraine imekufa. Kwenye kudenazify, hilo ni process ambayo itaendelea kuhakikisha vile vitendo vya kinazinazi vinakufa na kuwa neutral ishatimia. Trump mwenyewe ashasema hakuna siku Ukraine itajiunga na NATO, hii imepita. Kwa hiyo 100% na zaidi Putin amefanikiwa kwa alichokitaka ndani ya Ukraine. Kumbuka Trump sasa hivi ni rafiki wa Putin. Mtu atajiuliza ni kitu gani Trump anatafuta kwa Putin? Deals. Marekani haina biashara sasa hivi. Unamkataje Mrusi? Alafu kuna video nitawatengenezea. Kadri Marekani anatoa mguu wake katika masuala ya kimataifa, ndipo Mchina anavyoingiza mguu. The beginning of the downfall of America has just begun. Ndivyo watu wa magharibi wanavyosema. Anguko la Marekani limeanza kwa kasi kubwa sana. Ulaya hawana sauti wenyewe mpaka Marekani aongee. Unajua udhaifu wa Ulaya ulitengenezwa na Marekani mwenyewe baada ya European Union kuanzishwa. Lengo ilikuwa ni umoja wa Ulaya kupambana na Marekani kipindi hicho, na Marekani alijua. Unajua Marekani anadhoofishaje hizi taasisi, hizi union? Anadili na yule mwenye nguvu. Kipindi hicho alikuwa mwenye nguvu alikuwa ni Mwingereza, kwa asilimia kubwa alikuwa ni Mwingereza. Kwa Marekani alidili na Mwingereza kuhakikisha Uingereza inaidhoofisha Umoja wa Ulaya, na Marekani alifanikiwa. Yaani Ulaya ni very weak, ni dhaifu mno, hawezi amua jambo bila kuconsult Marekani. Angalia, hii jambo ni la kwao. Macron ameitwa Washington, na akitoka Macron anakwenda Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, kwenda kupokea oda kutoka kwa Trump kwamba ishu ya Ukraini imalizwe vipi. Alafu naambia Ulaya ni bara huru. Ulaya inatawaliwa na Marekani. Kwa hiyo kilichojiri kwenye maadhimisho ya vita ya Ukraini na URUSI ni kwamba URUSI ameendelea kuiharibu ile nchi, japokuwa maandalizi ya kuimaliza vita yameshaanza, na Warusi wamedai mpaka saini za utekelezaji zitakavyosainiwa wanavyotaka wao ndio wataacha kuendelea kuiharibu Ukraini. Elimika usiwe msomi.